Moyoni haambiwi nungu, nakiri mwangu moyoni mna siri nyingi, anajua Mungu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Usilolijua kutoka moyoni, hakuna kelele moyoni mwangu, pakudhania amefanya nini, ndiyo kujitesa kwa hiari yangu. Kwenye ukewenza, ukewenza ni balaa, ni balaa, wasiyeweza, asiyeweza ni balaa. Kwenye ukewenza, ukewenza ni balaa, wasiyeweza.
Ndio hivyo mwenzangu, sijui kakumbwa na ibilisi gani kwenda kujitia zahma na kuniweka mimi roho juu.
Hakuna cha kukumbwa na ibilisi wala shetani. Wanaume wameumbwa na tamaa. Kakaangu tamaa. Ameona rafiki yake Haji ana wake wawili, basi na yeye tamaa zimemshika. Kwani anatafuta nini kaka? Kama mtoto mnaye, mnatafuta nini? Kama si kuondoa furaha ndani ya nyumba na kutiana pressure bure.
Na tena kaondoa kweli furaha ndani ya nyumba mpaka kwenye moyo wangu.
Huyu mwanamke wewe unamjua kweli?
Nimjulie wapi? Nasikia mwanamke tu kwa ajabu ajabu, mimi sijawahi kumuona na wala sitaki kumjua. Lakini najua kinachompa jeuri. Huko kazini kapandishwa cheo.
Oh.
Maana bosi wake kasafiri nje ya nchi. Kwa hiyo kamwachia madaraka yote.
Sikia wifi yangu. Mimi nitampigia simu kaka, nijifanye nampongeza. Anipeleke kwa huyo mke wake ama nipatie namba ya simu. Nimsogeze karibu ili tupate kumtengeneza. Wewe unasemaje?
Sawa.
Basi mimi nitampigia simu kaka, wala usijali.
Mpigie sasa hivi.
Uniamini wifi yangu?
We piga bwana.
Basi ngoja nimpigie.
Uke wenza ni balaa, wasiyeweza.
Ehe, dada yangu mie.
Kaka.
Nakusikiliza.
Sina cha kukwambia kakaangu. Nataka unipeleke kwa wifi yangu mpya au nipe namba yake nimpigie simu. Maana si umeninyima harusi wewe.
Nisamee dada yangu, mambo yenyewe yalikuwa ghafla. Nitaka nikupigie sema, ise umeniwahi sana. Ngoja nikutumie namba yake alafu mimi na wewe tutapanga siku maalum nikupeleke.
Basi sawa kaka, hamna tatizo. Nitumie tu namba yake nimpigie wifi yangu nimpe hongera zake.
Haya, nakutumia sasa hivi, sasa hivi.
Namba imeshaingia hapa wifi yangu. Sasa wewe usiwe na pressure. Ili swala liache kwenye mikono yangu. Kula chakula kikushuke, kunywa maji ya kushuke, lala usingizi upate. Niachie mimi, nitajua jinsi ya kufanya. Lete maji ya kunywa ninywe niondoke zangu mimi.
Salama. Salama.
Abe dada.
Hebu mletee maji ya kunywa mgeni.
Maji ya moto au ya baridi?
Ya baridi.
Shikamoo dada.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Vipi mtoto kaenda shule?
Ndiyo, na nimetoka sasa hivi kumpeleka.
Okay.
Shikamoo kaka.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Hivi funguo yangu nimesahau nilipoiweka. Jana nilipoingia nimefikia juu ya meza. Lakini nilipoondoka pale sikumbuki kama niliacha pale pale au nimeondoka nayo. Hukuona funguo yangu huko?
Labda tu ungejaribu kutafuta huko chumbani kwako.
Chumbani sijaacha, nishaangalia kote. Ufunguo wangu sijauona kote.
Basi mama, mimi wacha niende, kama kutakuwa kuna tatizo lolote utanitaarifu ili ikiwezekana tuende hospitali.
Wewe wala usiwe na wasiwasi babangu. Mimi niko salama kabisa. Wala usiwe na wasiwasi, kafanye kazi yako kwa amani kabisa. Wewe unaona jinsi nilivyo. Naona ilikuwa hali ya uchovu tu.
Eti. Basi sawa.
Mwenzetu vipi na mabegi asubuhi asubuhi?
Mama, si ungesubiri kwanza nikae ndio anze hayo maswali yako.
Au kuna tatizo mimi kurudi kwetu?
Hakuna ubaya mwanangu. Unaruhusiwa kuja muda wote. Lakini naona kabisa mabegi kama sio mepesi.
Wala usistuke mamangu. Kwa kifupi nimeamua kurudi nyumbani. Ndoa imenishinda.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeachika?
Naanzaje kuacha sasa? Nimeacha mwenyewe.
Nachokupendaga dadangu hapo tu. Yaani unajiamini. Sasa talaka iko wapi?
Huo muda wa kukaa mimi kusubiri talaka sina. Ataileta mwenyewe.
Dadangu unapendaga kujivuruga. Ya unapenda kujichanganya. Hivi ni nani aliyekuambia kwamba mzazi huwa anampokea mwanae bila kithibitisho? Sahau kuhusu hiyo. Hapa ni talaka tu ndio itakukalisha. Mama, ili janga lako.
Mimi naona nipigia makelele tu hapa.
Hujaona kabisa funguo wangu?
Sina muda wa kutafuta funguo. Kwa hiyo sitaki kuulizwa maswali. Dada, nenda juu kulala, utaniletea chai.
Wewe dada, hebu nenda kanitafutie funguo kila pahali. Sikiliza, mimi ninapokuuliza maswali kuna wakati nijibu kitu kile nilichokuuliza. Sio najibu utumbo kama hivyo, mimi nachelewa kazini.
Majibu yangu nadhani yameeleweka. Labda kama una jingine.
Basi niazime funguo wako.
Achana na habari za funguo wangu. Nadhani wewe leo si mlalaji wa hapa. Hautarudi tena hapa.
Hivi una matatizo gani? Mimi siwezi kuwahi kurudi hapa. Utanipa funguo au hunipi? Niende kwa mguu.
Hiyo juu yako. Ila kuna jingine hapa. Hii suti nilonunua kwa pesa yangu. Nadhani nahusika nyumba hii tu. Upo. Kwa hiyo kavue hiyo nguo, uvae nguo zako ulizonunua kwa pesa yako, funguo kwa.
Hivi unachokiongea unakijua? Unachokiongea unakijua vizuri?
Ndio maana nimefanya kwa vitendo zaidi.
Kwa hiyo unataka hii suti. Haja yako hii suti ndo haja yako, nisitoke nayo, si ndio?
Suti inahusika hapa.
Sawa.
Kwanza ufanye urudi ulikotoka, umesikia?
Wewe bado uko chini ya himaya ya mumeo. Yaani kitakacho kukalisha hapa ni talaka. Sio tunaelewana?
Tena naomba unisikilize vizuri. Wakati wanavyoongea wanawake, wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukae pembeni kabisa. Sijui unanielewa? Mama, siondoki. Yaani ndio nishafika.
Rahma, Rahma, naomba nisikilize. Sitaki kuingiza mizigo yako ndani kwangu. Tafadhali. Nitakuja kufanyia kitu hicho hutokuja kuamini. Nakumbuka huyu ni kaka yako unaongea naye. Unamjibuje hivyo?
Mama, kwanza mwache apumzike. Anywe hiyo chai. Baada ya hiyo chai akusanye kilicho chake na haya mabegi yake, arudi kwa mume wake.
Nisikize Musa. Kwanza hiyo bajeti ya chai hapa huyu hana. Hakitaka kunywa chai akatafute vitafunwa vyake nje, aje anywe chai. Na kingine mwanangu, wewe ni mke wa mtu. Hivi unatokaje nyumbani kwako uchi na mne suruali imechanika chanika hivyo? Wewe ni aibu? Hau ndo malezi nilokulea mimi mama yako hayo?
Mmeanza kwenye talaka, mmeona haitoshi, mmekuja kwenye vitafunio, sasa mnaingia kwenye mavazi. Haya ni mavazi yangu, wala hayawahusu.
Ah, mtoto wa mchonga huyo.
Rahma, haya maisha mwanangu nakwambia. Haya maisha mwanangu, unaharibu maisha yako wewe.
Basi balaa limerudi. Haya, mama, mimi naenda zangu.
Ikifika muda wa kumfuata mtoto shule uwahi.
Sawa dada, ila umedamshi. Unaelekea wapi?
Haikuhusu. Na pia uwe makini na nyumba.
Sawa.
Aha, mke wangu niambie.
Safi mwanangu, nimeamka tu na kutafuta sikuoni. Ulienda wapi tena asubuhi hii?
Mke wangu. Mama toka jana analalamika anaumwa, anaumwa, anaumwa. Kwani nilikimbia mara moja kwenda kumchungulia, ndo narudi sasa hivi. Vipi? Chai tayari?
Kila kitu kipo tayari. Ndio nimetoka kutafuta miogo yako sasa hivi.
Aha. Basi mimi nakunywa chai, utaniandalia na nguo ili niwahi kazini.
Sawa, japo leo nilitaka nimtembelee Wifi Rahma.
Ah, Rahma. Hata hivyo yuko kwa mama pale. Kwa hiyo ukimaliza mambo yako unaweza kumwahi pia.
Sawa. Hamna shida, basi ngoja mimi nifanye kazi zangu haraka haraka ili nimuwahi.
Aha.
Loveness, mahudhurio ya wateja kwenye kitabu yanaonyesha hafifu sana.
Yes boss.
Kuna shida gani?
Shida ipo bosi. Hapa tunahitaji promotion ili tupate wingi wa wateja.
Sawa.
Ndiyo.
Vitu kama hivyo unatakiwa unaviongea mapema, sawa?
Sawa.
Samahani kidogo.
Hamna shida.
Halo shemeji.
Oh, bwana shemeji.
Habari za wewe?
Ah, shemeji bwana, dada karudi nyumbani. Anasema amekuacha. Hizi habari zina ukweli?
Ananiachaje sasa? Mimi siwezi kuachwa. Lakini mbona nimeondoka nyumbani tukiwa salama kabisa na hakuna shida aina yoyote? Ina maana unataka kuniambia yuko nyumbani kwenu?
Ya, yuko nyumbani, anasema yeye ndoa imemshinda, kaamua kukuacha. Kwa hiyo karudi na mabegi yake nyumbani.
Ah, nikishatoka hapa kazini naelekea nyumbani kwa mama kwenda kupata uhakika kama mke wangu bado yuko pale. Na baada ya hapo nitakuja ofisini kwako ili tuweze kuzungumza mara moja.
Haina tabu.
Loveness,
Yes boss.
swala promotion ni muhimu sana.
Ndiyo.
Niambie, kuna jambo lolote lingine zaidi ya hilo?
Hapana, hamna shida yoyote.
Hamna, eh?
Ndiyo.
Kazi njema.
Asante.
Dunia hii. Hivi mume wangu mimi ananichukuliaje? Kuchukua zahma ya kwenda kuoa mke wa pili kwa kuwa mimi mbaya au ndo simtoshelezi? Kama nyumba tunayo, mtoto tunaye. Haya. Halo, za saizi mume wangu.
Ah, safi mke wangu, unaendeleaje?
Tunashukuru Mungu tupo salama na ndo bwana Bilali anarudi shule hapa.
Ah, basi sawa. Nimekupigia nikwambie kitu tu kidogo.
Kitu gani tena mume wangu?
Ah, leo mke wangu nimeongeza mke.
Sijakuelewa, unasema?
Ah, nimekwambia leo nimefanya kukupa taarifa kwa sababu nimeoa mke mwingine. Hivi sasa hivi najua ni jambo la ghafla na la kukuchanganya, lakini nimekwambia kukupa taarifa ili ujue kwamba leo sitakuja kulala huko, nitaanza zamu moja kwa moja huku.
Hivi ananichukuliaje? Kaoa?
Halo? Halo?
Mwanangu, hem niambie, kipi hasa kilichokutoa kwa mumeo? Mimi ni mama yako hivyo. Niambie kila kitu.
Mimi nimejikuta tu namchukia mume wangu mama. Kwa kifupi sina mapenzi naye kabisa. Na kwenye hili naomba usinilazimishe.
Ni kipi hicho kilichokufanya umchukie mumeo? Kutakuwa kuna sababu. Maana mwanzo ulikuwa unampenda sana mumeo. Iweje umchukie ghafla? Eh? Hem niambie mwanangu.
Simtaki tena Muba mama. Narudia, simtaki Muba.
Mimi ni mama yako. Na usiponisikiza mimi mama yako, huwezi kumsikiza mtu aina yoyote yule. Na ndoa ndivyo zilivyo mwanangu. Kuna muda mwingine unatokea unamchukia tu mumeo bila sababu. Eh? Na huyo shetani tu. Na hata Mungu pia anataka kupima imani yako. Je, unaweza kuvumilia maisha ya ndoa?
Hata mimi na baba yako mwanangu tulivyoishi, nilivumilia mengi tu mpaka Mungu alipofikia kumchukua. Sasa kwani usivumilie? Hebu kavumilie kwenye ndoa yako mwanangu. Kuwa mvumilivu.
Huo uvumilivu ulikuwa nao wewe mama kwa baba, ila kwangu mimi siwezi. Mama, siwezi.
Ila kwa hapo hutaki kukaa bila kuachwa, tena kwa talaka. Hiyo ndio sheria mwanangu. Kwa hiyo unachotakiwa urudi kwa mumeo, mkamalizane na mumeo.
Karibu mpenzi. Leo asubuhi hii uko kwangu, naona kuna baraka kubwa sana. Haya ndugu yangu, siku ya 4 ujibu testi zangu. Kulikoni?
Kuvurugwa tu ndugu yangu. Moja haipo, mbili haikai. Najikuta nipo nipo tu.
Kulikoni tena? Kwema huko kwenu pamoja na familia?
Kiafya kwema, ila kimaisha si kwema. Nimedata shoga yangu.
Kulikoni jamani Leila mpenzi? Mbona unanitisha?
Cheusi bwana. Kaoa mke wa pili.
Cheusi? Cheusi gani ambaye unamzungumzia?
Mume wangu kwani mweupe? Mzee kaoa mke wa pili. Sasa niko katika uke wenza.
We Leila usiniambie. Mzee jamani. Haya lini? Hata kuambizana?
Nadhani ilikuwa kimya kimya. Maana nimekaa zangu sitting room, napigiwa simu, bwana we, leo nimeoa na zamu imeanza.
Pole sana besti. Lini?
Si muda mrefu sana.
Yaani kama nayaona maumivu yake. Kwani vipi? Mlikuwa na ugomvi?
Mimi naelewa basi, wala hatuna ugomvi. Ni wa kawaida tu ukitokea. Labda itakuwa kaamua tu.
Ndugu yangu, hapo sasa ujipange. Uke wenza una shughuli yake. Akikukosa kwa panga, atakupata kwa moto. Inabidi ujiandae ndugu. Haya, unamjua huyo aliyemuoa? Amewakutanisha?
Kamleta.
Talaka ndio itakayokurudisha hapa. Nimemaliza.
Mama,
Sitaki mjadala kwa hilo.
Odi.
Karibu.
Asante.
Wageni karibu mwanangu.
Haya, za saizi.
Salama mama, za nyumbani.
Salama, shikamoo mama.
Marahaba, karibu.
Asante. Wifi huyo. Nimefurahi kukuona wifi yangu.
Yupo hapa tangu asubuhi. Vipi kwema huko? Maana na Musa alikuwepo katoka muda si mrefu.
Kanaambia kuwa alikuwa huku. Vipi, mbona wifi yuko hivi? Na sio kawaida yake mama, vipi anaumwa?
Sijui muulize mwenyewe, maana mimi hata simuelewi, sijui ana nini.
hana lolote. Kilichomleta umbea tu. Kakaa huko na mume wake washayaongea, sasa umekuja kunichola, si ndio?
Hapana wifi. Kanaambia upo hapa wala sikulenga kukuchora.
Achana naye bwana wewe. Si unamjua jinsi alivyo akili zake za ovyo.
Musa aliniambia jana ulikuwa unajisikia vibaya.
Nashukuru Mungu kiukweli nilikuwa najisikia vibaya, lakini nahisi uchovu tu. Lakini niko sawa tu mwanangu, si unaniona?
Naona tabasamu hilo.
Kama kawaida yangu. Haya, karibu. Wifi yako ipo huko jikoni huko.
Aya mama, mimi nipo jikoni.
Na mazungumzo kidogo na wifi yako hapo.
Aya.
Jikoni huko msaidie mapishi tena.
Aya, sawa mama.
Kama nilivyokuambia, rudi kwa mumeo. Nadhani umenielewa.
Uke wenza ni ibada kwa asiyeweza.
Nilichomfanyia sijui kama atamleta tena.
Karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marahaba.
Umependeza.
Asante.
Karibu sana, jisikie tu hapo upo nyumbani.
Nishakaribia.
Haya.
Mambo gani sasa hayo? Unafanya mambo gani sasa?
Nimesema sitaki nyumbani kwangu.
Hutaki kitu gani bwana? Sasa unamchafua mwenzio hivi?
Sitaki, tokeni. Nilisema nitafanya kitu kibaya. Hatokeni.
Hivi una akili za wapi wewe?
Toka bana, toka bana.
Pole. Wewe una matatizo gani?
Nacheka kama mazuri. Ila pole ndugu yangu.
Unajua, acha tu, nilikuwa na dude shingoni na ningekuwa na kisu ningemuua.
Nikuombe kitu Leila mpenzi. Yule dada hata usimzuru kwa sababu hana shida yoyote. Hapa mwenye shida ni mumeo. Mimi naomba kwanza utulize hizo akili zako.
Unadhani nafanyaje? Ila kwa sasa aniache. Ila kanitibua kweli kwenye kichwa changu. Na asubuhi nikamfichia funguo yake. Sasa akaenda kazini kwa miguu.
Do, pole sana. Najua kwenye Uke Wenza hakuna rafiki ila ni unafiki tu.
Hilo linajulikana, unadhani nafanyaje? Ila jamaa kaondoa kila kitu kwenye kichwa changu.
Pole. Kwa hiyo hata ile mipango yetu ushaisahau kabisa.
We acha tu. Ngoja ili kwanza lipite alafu tutaweka sawa.
Kiukweli mama, Rahma ni mkorofi. Hata taarifa za yeye kuwepo hapa ni baada ya kupigiwa simu na shemeji Musa.
Baba samahani, naomba nikuulize kitu. Hivi wewe na mkeo mna tatizo gani?
Kwa upande wangu mimi hapa sina tatizo na mke wangu. Labda yeye awe na tatizo na mimi. Rahma nimempa dhamana kubwa sana kwenye maisha yangu ya mahusiano. Na ndio maana kila kinachotokea hapa kinanishangaza. Nilitamani wewe ndio uniambie kwamba amekuja hapa, amekuambia nini na ana shida gani ambayo imemfanya afike hapa. Lakini kuniuliza kwako tu ni ishara kubwa inayoonyesha kwamba hujaambiwa chochote. Mama, sisi wote tupo ndani ya gereza hapa. Hivyo tukiulizana anayepita nje ni nani, hakika hakuna wa kumpa jibu lililo sahihi mwenzake.
Rahma! Rahma! We Rahma! Hebu njoo hapa.
Huyu dada yako yuko wapi? Nampigia simu hapokei.
Kiukweli hapa mliongozana. Yaani wewe unatoka tu na yeye ametoka. Na mimi hajaniaga kuwa anaenda wapi?
Na ufunguo je, umeonekana hujaonekana?
Sikaondoka na gari lako.
Ananifanya zuti. Sawa, tumpigie.
Mama, nilikwambiaje kuhusu huyu? Na anafanya nini hapa? Kwa nini unapenda kuto kunisikiliza? Anafanya nini hapa?
Rahma, naona unataka kuona upande wangu wa pili nilivyo, si ndio eh? Nimekuambia kujiandaa kuondoka kwako. Umenielewa?
Mimi siendi mama. Yaani hapa siondoki.
Vipi mida ya kurudi mtoto shule bado?
Bado, ila muda si mrefu naenda kumfuata.
Basi fanya uwaya asije akapotea kama siku ile.
Sawa dada.
Kama nilivyokuambia siondoki mama. Yaani hapa mama, wewe nifanye lolote unalotaka, siondoki, siondoki.
Tatu! Watatu! Tatu! Hem, chukua mizigo ya dadako uje nayo hapa. Mwangalie vile sura yake ilivyomshuka. Nini? Unataka kunijibu? Unataka kunijibu?
Haya hapa.
Nini wewe? Wewe? Sasa nisikilize. Naomba uchukue mizigo yako. Sasa hivi uondoke kwa mumeo.
Siliende kwani lazima kuongozana nalo au?
Mama, mtu mzima haambiwi kitu mara mbili. Na hakika ameshakuelewa. Kuna chochote kitu hapa kinaweza kukusaidia kwa muda siku mbili tatu, mamangu.
Wewe, haya, njoo chukua mizigo uondoke kwako. Sasa hivi. Baba, asante sana babangu.
Mama yangu, usinishukuru mimi. Mshukuru Mwenyezi Mungu aliyekupatia binti ambaye mimi amenifanya niingie kwenye familia yako. Tuko pamoja.
Haya, haina shida baba, asante.
Aya, asante.
Tangulia anakuja, haina shida.
Aya.
Haya. Unasubiri nini wewe? Mume kashaondoka, njoo mfuate kabla hajafika mbali. Wewe vipi?
Mfuate nini? Hicho ndio unachokijua wewe. Ushapewa viela hapo maneno yanakutoka.
Nenda.
Mfate, mfate, mfate.
Na siku nyingine ukija hapo uje na mashtaka ya maana ambayo mimi nashindwa kuyasuluhisha. Sio unakuja na vishtaka vya kijingajinga. Na hiyo nini kitenge changu kirudishe hicho. Ulivyokuja uje na hicho kitenge chako, ulikuja na misoleka kuchanika.
Asalamu alaykum.
Waalaikumsalam.
Hivi simu zangu uzioni, hutaki kupokea simu, na ulikuwa wapi?
Sikujisikia tu kupokea simu na nilikuwa kusikojulikana. Vipi, kuna tatizo?
Hivi unavyonijibu unajua unaongea na nani? Mimi mumeo. Hivi unataka kuniambia huoni kuwa kuna tatizo?
Sijaona kabisa, nimeona burudani.
Unavyonijibu utumbo kama hivyo, maana yake unategemea nini?
Oh, na kujibu utumbo. Basi nifundishe wewe cha kujibu. Maana kichwani ndio yamekuja hayo hayo.
Kwa hiyo umeona ukija nyumbani wale ndio watetezi wako, si ndio? Kitu gani kilichofanya ukanifuata nyumbani ukashindwa kunisubiri hapa? Naongea na wewe.
Lakini mke wangu, mbona una hasira hivyo?
Sasa naomba unisikilize. Tena nisikilize kiumakini kabisa. Kuanzia sasa hivi, ishi maisha yako na mimi niishi maisha yangu kwa amani tu.
Hapana, usifanye hivyo.
Ehe.
Mbona kitu ambacho mimi nataka kukifanya ni chepesi na ni rahisi, cha kawaida.
Cha kawaida? Kawaida kwako wewe, sio kwa Rahma mimi.
Yaani kichwa chako wewe kinazalisha upuuzi, si ndio? Ila hayo unataka kuyaanzisha, yaangalie mara mbili mbili. Unazalisha upuuzi, unazalisha upumbavu, unazalisha ujinga.
Hiyo wewe tu na ujumbe wangu ushauelewa. Kwa hiyo mwambie hicho kimwanamke chako sipendi.
Uke wenza ni ibada, wasiyeweza.
Hupendi kitu gani? Na kafanya nini?
Wewe mwambie kuchokonolewa chokonolewa sitaki. Na akili yangu naijua mwenyewe.
Ha? Akili yako ina nini?
Sijui unanielewa? Kama unataka kuishi na mimi, badilisha msimamo wako. La sivyo, naomba talaka yangu.
Nawezaje kukupa talaka? Siwezi. Hivi unafahamu katika mahusiano yetu tuna muda mrefu sana. Unajua kuna muda tunatakiwa tuoneane huruma. Mimi nikuhurumie wewe na wewe unihurumie mimi. Ndoa yetu hatuwezi kuichezea shere kikawaida kawaida tu eti nikupe talaka. Ndoa tulionayo ina miaka 5. Hilo ni kadirio la chini. Iweje kienyeji yenyeji nikupe tu talaka? Siwezi kukutariki.
Sikiliza nikwambie, kuna watu wamekaa miaka 50 na makubwa wameyafanya na wameachana. Mimi na wewe nani tusiachane?
Tuache kuiga maneno. Miaka 50 mingapi, achana nayo. Tuliangalia la kwetu sisi. Nakuomba Rahma, nakupenda na kuhitaji. Wewe ni kati ya watu muhimu sana katika maisha yangu ya mahusiano. Sihitaji ndoa yetu, mapenzi yetu yaingie doa kwa vitu vidogo tu. Basi nielewe. Mimi siwezi kukuacha.
Huwezi kuniacha?
Sikuachi.
Hey, safari hii Muba unaniacha. Wallahi nakuapia. Si umezoea tukigombana naenda nyumbani unakuja, si ndio? Sasa safari hii utokaa unione katika maisha yako tena.
Uke wenza ni ibada, wasiyeweza asiyeweza ni balaa.
Pia nuksi kuolewa mwengine. Habari yako Zainab?
Salama tu bosi, shikamoo.
Ah, marhaba. Niambie.
Bosi, nilipigiwa simu na wale watu wa mbuga ya Serengeti, wameniambia kesho jioni watakuwa washafika hapa.
Good news. Sasa mwambie meneja ahakikishe anaweka kila kitu sawa sawa. Na wewe hakikisha unatimiza wajibu wako vizuri. Hawa ni wageni very very important. Ni muhimu muhimu zaidi ya umuhimu.
Na meneja nishamwambia taarifa hizi.
Oh, umemaliza. Hakikisha keep in touch.
Ah, bwana shemeji.
Ah, shemeji. Niambie.
Salama tu.
Za nyumbani?
Ah, nashukuru.
Vipi, ulipita kwa mama kule?
Ya, nimepita kwa mama na nimemchukua mke wangu, nimemrudisha nyumbani kwangu. Nikaamua nije hapa tuzungumze ili tutete kidogo.
Ah, leta maneno.
Vurugu zote zile za mdogo wako ambaye mimi ni halali yangu mke wangu ni kwa sababu ya mimi kutaka kuoa. Kwa hiyo kilichoniponza mimi ni yeye kumshirikisha tu.
No. Bwana shemeji una hatari sana wewe. Hili jambo Kiuhalisia lazima ndani kwake moto.
Ndio.
Kwa sababu hakuna mwanamke anayekubaliana na hili jambo kiwepesi kiasi hicho.
Alafu bwana shemeji, ilikuwaje mpaka ukamweleza?
Mimi nilimweleza baada ya kuona kwamba hili jambo unataka kulifanya lazima atalijua. Kwa hiyo nikaona huyu mke wangu nimeishi naye kwa muda mrefu, ni bora nimweke bayana mapema ili tushirikiane mapema, isiwe tu ile ya kwamba mtu umelala umeamka unakutana na jambo jipya. Kwa hiyo nikaona nimshirikishe, basi ndio yakatokea yaliyotokea.
Basi shemeji, katika vitu ambavyo umekosea, ili umekosea sana tena sana. Hakuna mwanamke anayeridhia ili kiwepesi kiasi hicho. Hili jambo ni zito.
Halo kipenzi changu.
Nimekumisi mume wangu.
Ah, mimi nimekumisi zaidi yako. Yaani nakumbuka kila kitu unavyonijulia. Yaani unanipatia, kusema kweli unanipatia haswa.
Ndo majukumu yangu, maana najua ugonjwa wako na mimi ni daktari wako.
Maneno yako yananifanya moyo wangu unatulizwa. Moyo wangu unapiga kwa mashamsham na matashtiti. Yaani unatulia kwa ufupi, unakwenda kama bahari iliyotulia katika, unaenda zako Zanzibar vile nyumbani. Yaani unanifanya nasikia raha, sitaki kuwa mbali na wewe kwa kweli.
Hata mimi jana mpaka leo naona kama mwezi hivi.
Si unanielewa bwana shemeji?
Nafahamu.
Unapotaka kuchukua maamuzi kama haya, fanya kwanza, taarifa baadaye. Hata likimsumbua, lakini tayari usharifa. Huwezi kutoa taarifa alafu ukasema unalitenda. Kwa wanawake gumu.
Shemeji, mimi niko tofauti kidogo na wanaume wengine na sitaki kukariri maisha ya wanaume wengine ambao walifanikiwa kufanya hayo ambayo wewe unatolea mfano. Yule nampenda sana mwanamke wangu, namchukulia kwamba ana nafsi nyepesi mno, na ndio maana nikaona ngoja kwanza nimdekeze, niongee naye vizuri, nijishushe kwake, ili mradi nikishamwambia na tukielewana, ili jambo liwe rahisi.
Shemeji, bado nasema unajidanganya.
Ndio.
Unajidanganya sana. Shemeji, hili swala linahitaji lazima uwe na roho ngumu, kwamba sasa naamua kuoa bila kumwangalia mtu, kwa sababu kuna muda wanatia huruma. Kwa hiyo lazima uwe na ile roho kwamba sasa naoa kivyovyote itakavyokuwa, potelea pote. Kama ni shida zitakuja kutokea mbele ya safari, lakini ni maamuzi sahihi ya kusema naoa. Ulichokuwa unatakiwa wewe sasa ni kuoa, halafu ndio ukampa taarifa, kwa sababu ninavyojua mtu mwenyewe Rahma, yani kama naona humo ndani moto wake.
Sawa, kwenye hili shemeji nimekuelewa sana, lakini nikuombe kitu. Nataka uwe msaada kwangu, uongee na Rahma ili aweze kujua dhumuni langu mimi, na haya yote mimi nayafanya kwa faida yetu sisi wote. Inawezekana hata wewe shemeji ukafaidika kwa namna moja ama nyingine.
Mtu mwenyewe Rahma.
Ndio.
Rahma namjua mimi. Sijui, anyway, shemeji, mimi nitajaribu kukaa nayo yule bibie, halina shaka.
Tuseme inshallah.
Inshallah.
Kazi njema bwana.
Basi karibu tena.
Asante bwana.
Haya.
Ushakunywa chai?
Bado mume wangu.
Mbona umechelewa sana?
Mume wangu, muda ndo huu. Halafu mume wangu kiuno leo kinaniuma.
Unasasua nini? Leo zamu yako nakuja huku. Kwa hiyo nikija nitakukanda.
Yaani naomba leo usichelewe, maana nimekumisi hatari.
Unaanza sasa. Unanitia hamu bure, niache nifanye kazi. Tutaonana baadaye bwana.
Basi sawa.
Badilika mwanangu. Hebu angalia hizo nywele ulivyosuka hivi. Halafu kunyuma kote hakuna nywele. Ndio nini hivyo sasa? Eh? Ina maana mamako nikijisahau kidogo tusharibikiwa. Hem, jifunze kupita kwa afya yako mwanangu. Unakuwa wewe, badilika.
Hamisi?
Yes, shemeji.
Message yangu umeiona?
Nimeiona hapa.
Ya, nimekutumia message hapo, naomba upite hapo supermarket uniletee chakula.
Haina shida.
Sawa, pesa yako utaikuta hapa nyumbani.
Ah, sawa sawa, haina shida shemeji.
Okay. Chapu kidogo.
Shauri yako. Wewe ambayo mijicho umeitoa hapa.
Ngajua ulikuwa unanifunga kamba kwa utokuja, maana wewe sikuamini.
Kumbe hata wewe nakufungaga kamba. Basi nikajua mimi tu.
Shamzoea huyo mama.
Unajua sisi mafundi kuna muda tunaaminika, kuna muda tuaminiki. Ndio maana unasemaga fundi ni mmoja tu, fundi kinyozi.
Shikamoo kaka.
Ah, marahaba, vipi hali?
Jambo.
Sasa huu ndo usukaji gani? Mama, huyu mtoto anaharibika. Usipokuwa makini huyu, nakwambia kabisa, yani atakuwa kwenye utaratibu mbovu.
Lakini mwanangu Musa, hata pia wajibu wako. Kuna muda mwingine pia unapaswa kunisaidia.
Hello.
Hello baby.
Naam.
Nimekumisi mume wangu.
Nimekumisi pia, lakini mbona hata masaa mawili haijafika tumeongea sasa hivi mke wangu.
Samahani mume wangu. Nimesahau kukwambia chakula kimeisha.
Mbona hukuniambia mapema?
Yaani, mimi mwenyewe sijui hata nimevurugwa nini. Hapa saizi nataka kupika, katika kuangalia hivi ndo nakuta hakuna chochote ndani.
Hina imeisha, vitu vyote vitamu vimeisha.
Mume wangu nawe, si unajua na ugeni tuliokuwa nao hapa.
Basi subiri kidogo nitakutumia hela ya chakula sasa hivi.
Sawa mume wangu, lakini naomba usichelewe kutuma hiyo pesa, maana nimemwagiza bodaboda sokoni, akirudi akute pesa yake iko tayari.
Hilo sijali, limeshapita. Sasa hivi nikikata simu na kurushia pesa.
Sawa mume wangu, yaani nakuomba usichelewe kurudi, nimekumisi hatari.
Wala usijali hilo tu. Yaani wewe unanikera, unanifurahisha. Haya bwana. Mahaba niliona.
Mama, kumbe zile hasira zote, fujo zote za Rahma, kumbe mumeo anataka kuongeza mke wa pili.
We, hizo habari umezipata wapi?
Alikuja mumeo kazini akaniambia kwa kisa cha ugomvi wao ni kwa kuwa yeye anataka kuongeza mke.
Maskini mwanangu Rahma. Lakini niliyajua yote hayo. Mdomo wa Rahma utamponza. Ah, maskini we. Sio ataweza kuvumilia.
Alafu mama, kama nakuona huruma imeanza kuingia hivi. Mama, Rahma hatakiwi kuonewa huruma hata kidogo. Yaani yule mumewe hata akitaka mke wa tatu.
Musa, kumbuka Rahma mimi mtoto wangu. Mtoto hata akiwa mbaya kiasi gani, huwezi kumwombea mabaya hata siku moja. Yule mwanangu.
Mama, kwa zile karaa za Rahma, fujo zake zile na alivyo mtukutu, bado unataka kumtetea? Mwache jamaa aoe ili iwe funzo na adabu kwake, anyooke yule.
Kaka wa ajabu wewe. Hata wewe una sapoti.
Bahati nzuri nimepewa rungu kama hakimu namba 6 wa kudhibiti mafao.
Kivipi tena ukabidhiwe rungu?
Sikiliza, mambo ya wanaume. Kaa pembeni. Kwanza nenda kajiandae huko tuondoke.
Haya sawa mama, basi ngoja mimi nikajiandaa.
Haya, jiandae.
Haya sawa.
Kwa chakula cha jioni sasa hujapika. Si ubebe kabisa na chakula cha jioni au?
Sawa mama, nabeba.
Mimi ndo Husna Salim ba. Kaingia kwenye anga zangu atanikoma. Nimevumilia, nimechoka, sasa naanza mashambulizi. Ngoja nimtumie ujumbe wake, asipouona wapambe watamfikishia tu.
He? Ameandikaje uchizi huyu? He, anatafuta nini huyu mwanamke? Eti mke wa pili tu unapandisha mashetani. Je, akiongeza watatu si utaugua uchizi? Na bado mwaka huu kazi unayo. Hey, ngoja nimkomeshe leo huyu. Atazuia kumbe ninapomwachia mwachie hivi.
Bado nakuomba usiwe mkali basi. Nimekuwa nikikusikiliza kwa muda mrefu sana, lakini kwa bahati mbaya umekuwa ukiongea kwa ukali sana.
Hivi wewe unahisi dadangu mimi hataki mtoto mpaka wewe uchukue jukumu la kumuolea mwanamke mwingine kwa kisingizio kwamba unataka mtoto?
Nakuuliza, umetumwa?
Hayo yote usitaki kujua. Wewe unataka mtoto na dadangu pia anataka mtoto. Je, kama wewe ndio una tatizo la kizazi, dadangu pia akatafute mwanaume mwingine nje ili azae naye mtoto?
Naomba unielewe vizuri shemeji yangu.
Wifi? Niambie.
Sikiliza, kuna message nakutumia sasa hivi. Ni screenshot, nime screenshot yule mpumbavu yule alichokiandika, afu utaniambia. Ngoja nikurushie sasa hivi. Leo nataka nimuonyeshe huyu kwamba na mimi fitna naziweza vile vile, sio kuandika andika ujinga tu. Halo kaka.
Habari yako dada?
Tafi, sijui wewe huko.
Ah, mimi salama, kama ugomvi uanze wewe. Naam.
Haha. Kaka bwana, nimekupigia simu tu mimi nikuombe ushauri. Mwambie Husna asianze choko choko.
Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Hebu soma ujumbe alioposti status kaka.
Haya, ngoja nisome.
Na niseme kitu kingine. Kwenye hili unalolitetea la dada yako, mimi nimeanza kumshirikisha yeye kwa sababu nampenda sana dada yako. Kama ingekuwa simpendi, mimi ningeoa kimya kimya. Ila siwezi kufikia maamuzi hayo mpaka yeye aridhie.
Hamna cha kuridhia wala nini. Na nikiongea mimi nitaweza kuongea dadangu Rahma. Umenielewa? Ukiongeza mke wa pili, dadangu unampunguza.
Mtu kuna I love you, kuna matatizo jamani. Sana yeye mwenziwe kama akasirika, aseme I love you. Naam, mke wangu.
Nakwambia hivi, mwambie mkeo sitaki kuchokonolewa.
Kafanya nini?
Ndio nishakwambia mwambie sitaki. Tena siogopi mie uke wenza. Waje hata 6 7, lakini nakwambia siogopi.
Sasa uniambie kuna nini?
Ndio nishakwambia hivyo. Oho.
Halo?
Na huyo Musa ulomtuma, kaa ukijua hatafanikiwa. Nimemaliza. Asajitia uchizi. Oa mwanamke mwingine ndio utakapojua usiku wa mwezi kwa nini nyota hazionekani.
Mume wangu.
Hivi wewe kilichokufanya mpaka ukaposti upumbavu kwenye status yako ni nini?
Ni nini mume wangu? Mbona sikumlenga mtu mimi?
Hukumlenga mtu, umemlenga shetani au umemlenga nani?
Kaniombee msamaha kwa dada.
Unasemaje? Nakwambia hivi, sitaki upuuzi wako. Ushafanya ujinga wako, kisha sikia mwenyewe, kisha ona. Sasa nakwambia hivi, mwenyewe nenda kamuombe radhi. Sitaki kufanya mimi mpumbavu. Tena kufanya haraka.
Hivi wewe mwanangu, ujeuri wako umetoa wapi? Eh? Mtoto umekuwa jeuri kama kitatange.
Kuhusu mama usiniulize mimi, labda nikuulize wewe. Labda ni mrahisi kwako.
Kwa hiyo mwenyewe unaona raha unavyoitwa jeuri, si ndio? Unaona unavyonijibu? Eh? Sasa sikiliza. Hipo siku utakuja kujua nini faida ya ujeuri wako. Siku utaenda kuolewa mimi sipo. Ndio itakushinda wewe.
Ha, kwani kuachika mimi ndo nitakuwa wa kwanza? Wangapi wameachika na bado hapo? Ha? Na kuhusu mambo ya ndoa, mimi sipelekeshwi kwenye ndoa. Nikiona ndoa inanishinda, sinaondoka tu. Hilo jambo la kupelekeshwa mimi kwangu halipo.
Unajidanganya. Ila nakuona bado mdogo sana mwanangu, wala hujakuwa. Siku ukija kukua ni utajua nini faida ya ujeuri. Haya, naomba uende haraka nikukutuma. Tena wale wako uchelewe. Mjinga wewe. Unachungulia chungulia mdomo kama mke mwenzio, mbwa wewe.
Zainab, ofisini mafaili yangu nimeweka vibaya.
Yes, boss.
Halafu wale wageni wa serikali watakuja wanataka kuweka booking. Nimeacha email zao na namba, fanyeni mawasiliane tujue wanataka kitu gani, sawa?
Sawa bosi.
Fanya haraka.
Ah, samahani bosi, umesahau simu.
Naam. Dakika moja. Haya, asante.
Ah, bosi.
Naam.
Mbona kama uko sawa, una tatizo?
Hapana, kusahau ni wajibu tu kwa binadamu. Tunaposahau unakuwa umetimiza wajibu wako. Mtu unajua unaweza ukasahau.
Ukasahau kula, ukalala na njaa. Hey, unaweza ukasahau shati ukavaa suruali. Yaani vitu vya kawaida.
Halo.
Oh, wifi, za mida hii.
Safi tu, mzima.
Huku tunashukuru Mungu wifi, sijui huko kwema.
Kwema, mbona hivyo? Kwani kuna tatizo?
Ah, hapana, nauliza tu maana umekuwa kimya au ndio bize na kaka?
Ah, mi nipo tu kwangu, nimejaa tele.
Nimekumisi sana wifi. Kesho Mungu akipenda nitakuja kukuona.
Karibu.
Haya, asante wifi, usiku mwema.
Okay, nawe pia usiku mwema.
Haya wifi.
Ana lolote, umbea tu.
Kwanza umekusudia nini kufanya pumbavu kama huo?
Hapana mume wangu, sikudhamiria mimi kufanya kitu kama hicho.
Sawa, hukudhamiria, umekusudia nini? Kukaa ukacheza na masimu yako, unafanya vitu vya kipumbavu kama hivi. Unataka kunitengenezea nini mimi?
Naomba ukaniombee radhi kwa dada, sikudhamiria kufanya kitu kama hicho.
Unasema nini?
Kweli mume wangu,
Hivi wewe ujue sijakutia mkononi, usinifanye nikakupiga makofi.
mimi sikumlenga dada.
Umemlenga shetani.
Nakuomba kaniombee radhi.
Angana mimi. Hivi wewe unanitafuta mimi wewe? Wewe unanitafuta ujue. Siku chache tu ndo kwanza unaanza kutengeneza mabifu ya kipumbavu hivi.
Hapana mume wangu, nakuomba unisamehe.
Nataka uende ukamuombe radhi mwenyewe, nasema. La mlaana mla mteftefu.
Uke wenza ni ibada, kwa asiyeweza, asiyeweza ni balaa. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Pia nuksi kuolewa mwengine na kuondoa mikosi siyo kuoa mwengine. Adha na mbaya na kuwaza mengine, utaona haya yakizuka mengine. Dhana mbaya na kuwaza mengine, utaona haya yakizuka mengine. Fata taratibu, siyo dhana, dhana nyingine. Moyo ni ratabu na raha raha, raha nyingine. Fata taratibu, siyo dhana, dhana nyingine. Moyo ni ratabu, na raha, raha nyingine. Hutopata tabu na mambo mengine.